Kuwa huenda ikapoteza wawekezaji kutokana na hatua ya serikali kuu kuongeza kodi kwa baadhi ya bidhaa nchini. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti na naibu wake Francis Mwangangi wakizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki Katoloni, wawili hao wamedokeza kuwa tayari baadhi ya wawekezaji wamehamia mataifa mengine kutokana na kodi wanayotozwa.
In this country is becoming too much. Sasa zile sheria zimetoka, watu wa bodaboda wamewekewa 10%. Those are the assets. Hao ni wale watu wa huku chini. Sasa tukianza kuongeza hizo kodi zote, watu wetu wataenda wapi? Mimi kama gavana wa Machakos, kutoka nianze nikuwe gavana, hata siwezi kuongeza kodi, siwezi, because huko juu ikiongezwa na huku chini nikiongeza, watu wangu watakufa. Tafadhali Mheshimiwa Rais, angalia hivyo, kwa sababu watu huku chini wanasumbuka sana. Kama hii maneno ya vijana wa bodaboda, hiyo italeta shida sasa, kwa sababu sasa kijana kununua bodaboda itakuwa ni gani? Yeah? Wengi sasa watarudi kwa street, wakirudi kwa street tutafanya nini? Eh? Saa hii there is unemployment everywhere. Kuna unemployment kila mahali. Vijana wetu wengi wameingia kwa madawa za kulevya, wengine wanatafuna ile muguka, eh? Wengine mnajua wanakula vitu zingine mbaya. Tafadhali tuangalie vile tunaweza kusaidia vijana wetu.
Taxation in Kenya imeenda juu zaidi kiasi ya kwamba if we are not careful, we are going to have this country being one of the poorest. Why? Companies that are in Machakos, in Mavoko, everywhere will have to, if taxation becomes so unbearable, they will move out of this country and go and invest elsewhere. As I stand here, Your Excellency, nimeona kodi ya bodaboda imeongezwa na 10% excise duty, meaning vile nimekuwa nikichukua bodaboda hapa nikiingia town, sasa itaongezeka 20 times. Hizi simu zetu za rununu, kodi imeenda juu, hata kutuma pesa imeenda juu. Hapo si matajiri wanatumia simu, simu hizi zile nyingi zinatumiwa na wananchi wa Kenya. Tunawaomba wajumbe wetu kwa heshima waangalie the proposed finance bill.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Togonye, kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, wameungana kukarabati.